Songwe oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala! Kidumu kutoka madarakani.
Hodi Songwe!
Karibu.
Ndugu zangu wana Songwe, mimi nimeambatana na katibu tawala wa mkoa, lakini nipo na mkuu wa wilaya ya Ileje ambaye anakaimu wilaya ya Mbozi kwa sasa, na wapo makatibu tawala, katibu tawala wa wilaya na mkurugenzi nadhani wa Mbozi. Naam. Kama alivyosema katibu wa mkoa, mimi ni kuanzia juzi nipo hapa, nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Songwe. Kwa mwenyekiti na kwa uongozi wa chama kwamba mjumbe mwenzao wa kamati ya siasa nimeshawasili na nimekuja kwa ajili ya kuanza kazi ya kutenda kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nimepewa dhamana ya kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, dhamana ya kuratibu na kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025. Kwenye hilo msiwe na wasiwasi, tutajifunza wote na matokeo tutapimana mwishoni pamoja.
Hatuna shaka na wewe. Sawa.
Kikubwa naomba ushirikiano wenu, naomba kuwa sawasawa na tuseme ukweli kwenye kila jambo.
Uhakika.
Tukiwa wa kweli tutayaona matokeo kwa ukweli, na tija ya kazi ambayo tuliiahidi 2020 itaonekana dhahiri kwa wale ambao walitupa dhamana, jambo ambalo litaendelea kutupa nguvu ya kuaminiwa huko mbeleni. Tuna dhamana ya kutekeleza ili tuaminiwe. Kwa hiyo, kwa sababu kwanza ndio nimefika, niruhusu niwe mwanafunzi wenu, nitajifunza kwa haraka ili tuende kwa haraka kwenye mambo ya msingi. Serikali ya awamu ya sita imeshusha fedha nyingi sana za maendeleo, kweli si kweli? Kweli. Na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa kuhakikisha fedha zinapatikana kila zinapohitajika ili zije kutatua changamoto zetu kwenye maeneo yetu. Na sisi tumepewa dhamana ya kusimamia fedha hizo zilete matokeo. Tuwahakikishie muwe na amani, muwe watulivu. Matokeo tutayaona wakati wa kupimana ukifika. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.